Kuibuka kwa tukio jingine la utekaji linalomhusisha mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo lililotokea leo majira asubuhi kumezidi kuongezeka kwa hofu kubwa kutokana na tukio hilo kuwa ni tukio la mwendelezo katika matukio mbalimbali ya utekaji ambayo yamejitokeza hivi karibuni hapa nchini Tanzania. Na katika matukio hayo ya utekaji ni kwamba wengi ambao wanakuwa wanatekwa hupatikana wakiwa katika hali mbaya na wengine hupatikana wakiwa tayari wameshapoteza maisha, lakini wapo wengine ambao wametekwa lakini hadi hivi leo bado hawajulikani wapi walipo. Baada ya kutokea kwa tukio hilo ni kwamba jeshi la polisi nchini limetoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo na limesema kwamba linafuatilia kwa kina tukio la kutekwa kwa mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo ambaye anafahamika kwa jina la Abdul Nondo, ambalo tukio hilo limetokea leo Disemba mosi ya mwaka 2024 majira ya asubuhi. Na msemaji wa jeshi la polisi David Misime kupitia kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema kama ifuatavyo: Jeshi la polisi lingependa kujulisha kuwa Disemba mosi mwaka 2024 majira saa 11 alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Luis, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye usajili wa namba T249 CMV aina ya Land Cruiser rangi nyeupe. Ilielezwa na mashuhuda kuwa katika purukushani za ukamataji begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo vilitambuliwa kuwa ni vya Abdul Omar Nondo. Misime amesema ufuatiliaji wa tukio hilo ulianza baada ya kupokewa kwa taarifa hiyo kwa jeshi la polisi sambamba na kufungua jalada. Aidha, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na chama cha ACT Wazalendo, inadaiwa kuwa Nondo alitekwa katika kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo jijini Dar es Salaam. Alikuwa akitokea mkoani Kigoma alikokuwa akishiriki shughuli za kichama hasa katika kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 27. Na kwa sasa hiyo ndio taarifa kubwa ambayo inaendelea kuchukua nafasi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuendelea kuzua mijadala mbalimbali kuhusiana na tukio hili la utekwaji ambalo linakuwa ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ya utekwaji ambayo yamejitokeza hivi karibuni kwa hapa nchini Tanzania. Na ningependa nikusihi mwanafamilia wa Mshindo TV, kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuitembelea Mshindo TV, tunakusihi uendelee kusalia na Mshindo TV kwa muda wote kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kwa kila siku na kila wakati.